Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Natumaini uko poa na unaendelea kuwa karibu nasi. Tuko kwa ajili ya kukusogezea habari zote zinazotrend mitandaoni na kila sehemu. Issue ni moja tu kwamba unaweza kutufollow Instagram, Facebook, lakini pia unaweza ukajiunga na grupu letu la WhatsApp. Instagram tunapatikana kwa jina la Mwendokasi TV, Facebook tunapatikana kwa jina la Mwendokasi Media, lakini pia chini ya hiyo dashboard utaona link ya WhatsApp, unaweza kuibonyeza na ukajiunga nasi kwa stori zote ambazo zina trend duniani kote. Karibu sana na imani utakuwa umetisha kinomanoma. Wewe kama ni moja ya watu ambao unafuatilia sana stories za kiburudani duniani kote, najua kwa nyumbani Tanzania utakuwa unamfahamu msanii Harmonize, moja ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Ni moja wa wasanii pia ambaye alipata nafasi ya kuweza kusainiwa chini ya Diamond Platnumz na kuwa msanii wa kwanza kuweza kusainiwa na kusimamiwa na lebo hiyo ya WCB Wasafi chini ya mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini si rahisi sana kwa Harmonize kufika hapa ambapo amefika kama hakupitia hustling ambazo zimemfanya leo kuweza kusimama na kuwa moja ya wasanii ambaye anafanya vizuri Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania pia. Sasa kwenye hustling za Harmonize kuna watu ambaye alihustle naye kuhakikisha kwamba anautafuta ugali ambao leo hii ameupata na anaendelea kufurahia akiwa WCB Wasafi, na si mwingine bali ni msanii H for Sure ambaye alihustle naye since back of the days. Msanii huyu aliwahi kusota na Harmonize pamoja, ilikuwa ni kwenye issue za kimuziki, lakini pia aliwahi kusota naye pia kwenye issue za kimaisha mpaka pale ambapo Harmonize aliweza kupata nafasi ya kusainiwa chini ya WCB Wasafi. Watu wakaongea kwa nini sasa Harmonize baada ya kutoka hajamshika mkono mwenzie, ila H for Sure hakutakata tamaa, akaamua kufanya baadhi ya kazi ambazo zilionyesha ni jinsi gani ambavyo jamaa anajitihada na anataka muziki umfikishe mbali. Kama utakumbuka vizuri kwamba H for Sure aliwahi kufanya kazi na msanii Nay wa Mitego, lakini pia H for Sure huyu huyu pia aliwahi kufanya kazi na Tunda Man, bila kusahau pia aliwahi kufanya kazi pia na Waitoni, na kazi ambayo alifanya na Nay wa Mitego ilikuwa inaitwa Mapenzi Kigeugeu. Kama utakumbuka vizuri, najua utakuwa unaelewa kile ambacho nakimaanisha sasa hizi. Lakini pia aliwahi kufanya kazi na Tunda Man ambaye ilikuwa inafahamika kama Mapenzi ya Tamaa, ndugu yangu. Lakini pia aliwahi kufanya kazi na Waitoni ambayo ilikuwa inaitwa Hatufanani, ambayo ilizua maneno mengi sana, na H for Sure anatarajiwa pia sasa hivi kufanya show yake ambayo inafahamika kama na H for Sure tarehe 21 ya mwezi huu siku ya Jumamosi anatarajiwa kufanya show yake kipande fulani cha Sumbawanga, ambao show hiyo tumeanza kuiona kwenye baadhi ya covers ambazo wamekuwa wakiziposti kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo kama ni moja ya watu ambao wanafuatilia sana misha za kiburudani, najua utakuwa unaelewa kile ambacho kita happen kipande fulani cha Sumbawanga tarehe 21 mwezi huu wa 7 siku ya Jumamosi. Jamaa ataumiza kina manoma, itakuwa ni white party fulani hivi ya Kinyamwezi, ambao wewe kama ni mwana ambaye utakuwa karibu pia, si vibaya pia ukisogea na kwenda kumsupport huyu jamaa ambaye amefanya hustle nyingi sana na Mnyamwezi akiitwa Harmonize. Lakini pia jamaa tumeona pia baadhi ya cover ambazo zinamuonyesha akiwa na Harmonize, ikiwa ni ujio wa track yake mpya ambayo jamaa anataka kuisema, anataka kuitoa hivi karibuni, na ngoma inaitwa Sisemi by the way. Na sasa hivi tumeshaanza kupata nafasi ya kusikia kionjo cha ngoma hiyo ambayo inakuja kati yake pamoja na Harmonize. Nataka upate nafasi ya kusikiliza kidogo kionjo hicho ambacho H for Sure amefanya na Harmonize. Ngoma inaitwa Sisemi, inatoka hivi karibuni kutokana na taarifa ambazo zimetolewa na baadhi ya cover ambazo tumeziona akiziposti huyu jamaa. So kama vipi, pata nafasi ya kusikiliza.
Hodari wa mapenzi ni wengi, lakini mi kwako nimedunda tu. Siongei wala siongei, sisemi tena, sisemi, siongei. Penzi lako limenipresi, sisemi, siongei tena, siongei, sisemi, siongei. Penzi lako limenipresi.
Hebu tupe maoni yako kwa upande wako. Nafikiri Harmonize ameamua kumshika mkono huyo mshikaji H for Sure ambaye amehustle naye since back of the days, au ni kazi tu alafu baadaye kila mmoja aendelea kufanya mbishe zake na vitu nyingine kama hivyo. So kama vipi, dondosha comment yako alafu tutapita nayo, itakuwa oya oya.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mwendokasi TV, we run together.